Kwa mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya kitu kama hiki. Mtu unamkatakata kama mishikaki na hali ya kuwa ni mke wako. Wametoka ameenda shamba, akamwacha shamba akarudi huku, kwa sababu inayosemekana kulikuwa kuna watu, na maana alishindwa kufanya la kwake. Mara ya pili alivyorudi ndio akafanya la kwake, akamuhifadhi alivyojua yeye, akaja akaingia ndani, akauza mahindi, akaanza safari yake.
Kufunua ile tenge kichwani, nikakuta kichwa chote kimechanwa chana na panga. Yaani sio sehemu moja, mapanga matano yamekata kichwani na kila panga limeingia. Haitoshi, mikono ile sijui alikuwa na kinga ile panga, mikono yote ile imekatwa yote miwili. Baada ya hapo tena kuna panga lingine limepiga hapa nyuma ya kichogo ile chini ya shingo kwa nyuma, limekata mpaka sehemu hii ya karibu ya koo.
Tulichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wahusika hasa idara ya polisi wanafika na madaktari kwa ajili ya uchunguzi wa awali, na hatimaye tukashirikiana na wananchi kufikisha mwili pale Magunga.
Hapa watu wanauliwa wengi kwenye eneo hili la kwa Mgwe, na hao hao wanaowaleta watu wapo, baadaye wanaua afu wanakimbia, inaleta shida. Tunawaomba watu wazingatie utaratibu. Mtu anavyoleta watu lazima akawaripotishe kwa balozi, kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, ili baadaye likitokea jambo tunaanzia hapo.
Tunatamani aliyofanya jambo hili na wale wengine wapeleke haraka sana katika vyombo vya maamuzi. Tunataka tuone hatima hili jambo ni nini, sio hizi kesi nyingine za kuku na kadhalika, ndani ya muda mfupi hukumu imetolewa. Tunataka pia tuone kwenye kesi kubwa kama hizi, ili iwe fundisho katika jamii yetu inayotuzunguka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.